Karibu katika YouTube channel ya East Africa Radio na EastAfricaTV inayokuletea taarifa mbalimbali kutoka ndani na hata nje ya taifa letu la Tanzania. Mimi naitwa Agnes Kibona. Kwa siku ya leo niko na taarifa ya Rais Magufuli ambaye amempongeza na kumtakia heri Rais mteule wa Burundi Mheshimiwa Ndayishimiye. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amezungumza kwa njia ya simu na Rais mteule wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye na kumpongeza kwa uamuzi wa Mahakama ya Katiba nchini Burundi iliyoagiza rais mteule aapishwe haraka. Katika mazungumzo hayo, Rais Magufuli amemtakia heri Rais mteule Ndayishimiye kuelekea kuapishwa kwake kuwa rais wa Jamhuri ya Burundi kutaka kufanyika hivi karibuni. Rais Magufuli amemhakikishia Rais mteule Ndayishimiye kuwa Tanzania itaendelea kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wake wa karibu na Burundi kwa kuwa nchi hizo ni majirani, marafiki na ndugu wa kihistoria. Dr. Rais Magufuli amerudia kumpa pole kwa msiba wa kuondokewa na rais wa nchi hiyo Pierre Nkurunziza aliyefariki dunia Juni 9, 2020, na amemweleza kuwa yeye na Watanzania wote wanaungana na Warundi katika kipindi hiki kigumu cha maombolezo. Amemwomba kufikisha salamu zake za rambirambi kwa Warundi wote na kuwasihi waendelee kuwa watulivu na wastahamilivu.